Karibu Tuzo Online.
Tanga ni njema, atakaye na aje. Tunakupitisha katika maeneo mbalimbali hapa. Leo ni kivumbi na jasho. Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Dar es Salaam Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ngao hii ambayo inaenda kuanza kutimua vumbi hapa siku ya hii leo katika uwanja wa MKWAKWANI mkoani Tanga. Tayari mashabiki wamekwisha jitokeza wa kutosha tu na foleni namna hii kama ambavyo unatazama kwenye mageti jinsi ilivyo, mashabiki wakisubiri kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utaanza majira saa 1 kamili za jioni. Na leo mechi hii kubwa kweli kweli inachagizwa zaidi kutokana na kile ambacho kimefanywa na Azam FC kwa msimu huu kuwatoa nyota wawili ambao walikuwa ni nyota muhimu. Mataa hayo pia umeyaona kutoka hapa MKWAKWANI akiwa yapo tayari kumulika mida hiyo ya saa 1. Nyota wawili waliokuwa muhimu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Yannick Bangala Litombo pamoja na Faisal Salum Feitoto, wote wataitumikia klabu ya Azam FC. Japokuwa kulikuwa na taharuki kubwa sana kwenye listi ambayo ilitolewa mapema ileo TFF, ikionyesha kwamba Azam ndio timu pekee iliyokuwa imepeleka vibali vya wachezaji wake 10 wa kigeni kati ya 12 ambao imewasajili, lakini baadaye taarifa ikatoka tena nyingine, Yanga ikiwa imepeleka pia idadi ya wachezaji wote 12 vile vibali vyao vya kufanya kazi nchini Tanzania, basi nayo ikawa imekamilisha. Kwa hiyo taharuki ilikuwa kubwa kwa mashabiki kuona wao watacheza hawatacheza, watacheza watacheza, lakini nikujulishe tu kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga watacheza hii leo. Wakati Azam bado hajatoka taarifa mpya kama wao wawili pia wamekwisha kamilisha vibali vyao ama tofauti, akiwemo Yannick Bangala ambaye ametoka katika klabu ya Yanga. Kitu ambacho wengi walikuwa wanapata utata kidogo ni usajili ama vibali. Basi sio usajili, usajili umekamilika, ila vibali ambavyo vinatolewa na nchi kwamba yule ambaye ametoka nje ya Tanzania lazima awe na kibali cha kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo vibali ndio vilikuwa bado havijapelekwa TFF. Kwa hiyo baada ya kupeleka basi taratibu zingine zote ziko freshi na wanaruhusiwa kucheza kwenye mchezo wa hii leo, ila bila kibali ingekuwa ngumu kwao kucheza. Kwingineko ulinzi upo imara kwelikweli. Unaona maafande yao wakiwa fiti kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Endelea kuwa nasi, tutakupa update zote kutokea hapa Tanga. Endelea kuenjoy, tunakupa kile ambacho unastahili. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale kutoka Tanga. Chao kwa hivi sasa.